Karibu ulioniambia unaniaminisha kwenye album ambayo Weusi wametangaza kuitoa, kuna mkono wako au kuna mikono yako mingi.
Sasa jamani, nakosaje jamani? Siwezi kukosa kabisa.
Track ngapi umeproduce?
Siwezi kusema ngapi, ila watu wategemee tu. Mawe yanakuja, sound tofauti, groove tofauti. Yani new everything. We are going Africa and world right now. Yeah.
Bana, moja kazi zako unazozifanya this time haziishii Afrika, zinaenda mbali zaidi. S2kizzy kwenda mbali zaidi ya muziki wake ulipoenda.
Unaenda kwa sababu as long as muziki wangu unaenda na wenyewe wananijua mimi. Kwa hiyo ukiangalia ndio maana tulikuwaga nominated, tulipozidi bado tupo. Ukiangalia watu wanao comment kwenye page, watu wanaofuatilia ni watu wakubwa ambao wapo kwenye system kubwa za music industry ya Afrika. Kwa hiyo naona kabisa movement zinaendelea na muziki unakuwa na production kiujumla, tunafanya revolution. Kwa sababu saizi ukiangalia wasanii wakubwa wa nje wanaweza kucheck like nataka tufanye kitu tofauti na zamani, ilikuwa ni kupitia msanii wa bongo ndo unafanya kitu fulani. Lakini saizi anaweza kutafuta msanii mwenyewe akasema mfanye jambo, mfanye nini, ukamtumia beat, ukafanya naye kazi. Kwa unaona kabisa step zinaonekana na movement zinakuwa kubwa.
Tunaweza kudisplay majina ya watu ambao tayari tumefanya nao kazi nje ya Bongo, nje ya East Africa.
Watu wategemee tu. Saizi ninaogopa sana kudisplay kwa sababu wanauaga sana exclusive zangu. Ila watu wategemee mwaka huu na zitatoka nyingi sana mwaka huu.
Kabisa.
Yeah.
Na labda Nigeria,
Nigeria, Ghana, South Africa, Kenya, niseme wapi, news nani wapi, nchi gani? Kuna nchi nyingi yani nje na Afrika nyingine. Kwa hiyo Marekani obviously. Kwa hiyo watu wategemee vitu, yeah.
Marekani.
Watu Zimbabwe. Kwa hiyo vitu vinakuja vingi, watu wategemee tu, mawe yanakuja. Yeah.
So plan za Pluto baadaye ni kuja kuifanya iwe record label, si ndio?
That's my plan. Record label kubwa. I want to do something like the way alifanya Dr. Dre, like to have an artist, different artist pia katika biashara ya muziki. Yeah.
Hii nzuri sana. Sema tumepiga story kuhusiana na kazi sana eh? Hivi sasa hivi upo kwenye mahusiano, maana ni kama mara tatu hivi nakuuliza una I'm single, I'm single.
Mimi sipo kwenye mahusiano.
Haiwezekani.
Kabisa.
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 Kwa nini? Ni yani waga sielewi. Unajua wewe ni miongoni mwa mastaa wachache sana ambao wanakuwa hawapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Hamna maamuzi, maamuzi tu sometimes. Nilikuwa kwenye mahusiano ila sipo kwenye mahusiano, ni kipindi kirefu sipo kwenye mahusiano. Sasa hizi nimefocus sana na kazi, nimefocus sana na production na mziki wangu mimi na Pluto yangu mimi kuitoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Yeah.
Mapenzi yalishawahi kuharibia kazi.
Yeah, ishawahi kuniharibia. Yeah.
Ilikuwaje?
Ilikuwa kawaida tu, la sio kuniharibia obviously, lakini sometimes mapenzi yanaweza kukufanya unafanya kazi lakini hau concentrate.
Mkasa kidogo.
Inaweza kukutoa kwenye concentration, sio kukuharibia. Kwa hiyo na sialaumu mapenzi, no, it's a normal thing. Kwa hiyo mimi nachukulia ni changamoto, lakini kwa sasa hivi nimefocus sana kwenye kazi. Yeah.
Mimi ni miongoni mwa washikaji ambao waga wanaenda sana kwenye ofisi ya Nikiwa Pili ya Smart Generation, umenielewa? Sasa pale kuna kitu kinaitwa Sitetereki. Waga wana discuss mada tofauti ambazo mimi nikasema why not niwe na discuss na nyinyi washikaji zangu ambao tupo everyday. Haupo kwenye mahusiano kwa muda mrefu, which means mapenzi unafanya, unajihusisha na ngono. Kwa hiyo zile zinazokaaga tatu unatumia sana kondomu.
Sasa mambo sasa mambo mengine. Sasa inatokeaga obvious, inatokea. Lazima utumie kijana ili ujilinde, lazima utumie kinga. Kijana na washauri vijana watumie kinga vizuri. Yeah, kwa sababu afya yako ni bora zaidi. Yeah.
Sababu tatu za wewe kuwa unatumia kinga ambazo washikaji wengine wakizishtukia hivi inabidi wakatumie.
Sijasema kwamba nani, ila
Yaani sababu zinaweza kufanya wewe unatumia kinga.
vijana watumie kinga kwa sababu kinga mpaka inaitwa kinga maana ni kinga ya mwili, yani wazijali afya zao. Pia ukijali afya yako nadhani hata maendeleo na vitu vyako vitafanyika vizuri pasipokuwa na kikwazo cha kitu chochote. Kingine naweza nikasema kuepusha zile unnecessary pregnant, unajua from nowhere mtu ana ujauzito nini na nini hivi. Kwa hiyo unapata wale tunasema wale street children, au street children wanakuwa wengi, tunapunguza pia.
Unwanted baby.
Kwa hiyo mimi nadhani kinga inakusaidia afya yako wewe, inakufanya uwe safe, inakufanya inapunguza street children pia magonjwa haya ajabu ajabu, yani hivyo. Yeah.
Unaamini kwamba kwenye kufanya hivyo tunaweza tukapanga maisha mazuri ya baadaye tusitetereke?
Kabisa. Yani kabisa, yani hatutatetereka kabisa. Yeah.
Nzuri sana. Inapotokea Upo kwenye mahusiano, kwa sababu niambia ulikuwa kwenye mahusiano pia. Una plan huwa mnafanya nini ku make sure kama ni family basi inakuwa planned family, kama ni kutokuwa na family basi mnajua tunawekaje kutokuwa na family.
Kwa kweli mimi sijafika stage ya kuwa na familia, lakini naweza nikasema kwamba mimi naamini kwenye kila kitu kwenye mahusiano ni plan za watu wawili, kati ya mwanaume na mwanamke, kwamba okay, right now we need to have a kid, to have a kid labda, au tunahitaji kuwa na mtoto, tunahitaji kuwa ni. Kwa hiyo ni the way nyie system yenu mmeweka kwamba right now we don't need to have a kid, so inabidi mplay safe ili kuhakikisha hampati unnecessary. Unajua kila mtu a play safe no matter kwa sababu mahusiano pia ni kuaminiana. Kwa kama ni kutumia kinga, kama ni njia gani mtatumia, kama ni, yani is any system ambayo itawafanya nyie muwe safe na hicho kitu ambacho mnakiavoid. Yeah.
Nzuri sana. Chochote cha kuwaambia mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawapenda sana, waendelee kusupport. Mawe yanakuja. Next week tunaachia mzigo mpya. Wiki hii pia kabla haijaisha tunaachia mzigo mpya. Watu wategemee mawe tu, mawe after mawe.
Mzigo wa nani?
Siwezi kusema wanane, lakini mimi nadhani watu wacheze tu na Instagram account yangu.
Ili tukae sawa.
Yeah.
Haya, ilikuwa nzuri na poa sana. S2kizzy sana sana kwa time yako. Hopeful kwenye uzinduzi wa Pluto nitafika, nitakuwepo, nitakuwa miongoni mwa watu walioalikwa.
Kwanza simu ya kwanza lazima niwacheki mje kushuhudia maajabu.
Yeah.
Magic from Republican people, Pluto Republic.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Bana na switch lakini bado mnabonga eh?
Tunabonga vizuri na plan ya kufanya switch pale. Na plan ya kwenda kufanya kazi kama wiki mbili moja hivi before sija release Pluto, because that's my family, bro.
Kama payback kama
No, it's not a payback. I just feel like I have to go home. It's like home. Naenda home, spend some times with big brother Quick Cracker, kwa sababu yeye ndo amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah, bila yeye nadhani hata nisingekuwa hivi. Kwa hiyo nataka kwenda angalau ni chill nini, sometimes napata blessings then naendelea na michongo mingine.
kisa Country Boy ameenda Konde Gang ndio maana hautaki kabisa mazoea naye.
Country Boy, that's my blood, that's my family. Yani Country Boy mi alikuwepo hapa juzi, mbona tu hujaona hata tumepost picha tupo naye tuna mawe.
Picha ya Country Boy sijaiona.
Hujaiona Instagram yangu?
Hamna. Kweli.
Yeah, utaiona.
Maana wanasema mbona ukaribu ule ambao mlikuwa nao before haupo, au kwa sababu ana roho sana Harmonize. Alafu na wewe una roho sana na WCB.
No. Amna, nadhani Country Boy saizi anaandaa, kuna vitu vyake anaviandaa, siwezi kuvitaja ila kuna vitu anaviandaa, kwa hiyo yupo more deep kwenye hivyo vitu, ndio maana unaona hana picha nyingi sana za studio. Hata sio tu hapa, hata studio nyingine nadhani huwezi kumuona. Kwa hiyo kuna vitu vyake anaandaa, kuna kitu chake anakiandaa. Nadhani wawe watu wawe tayari, kuna mawe kufanya naye soon tutakuwa mjini.
Soon.
Yeah.
So kumbe Country Boy ni mwanao kabisa.
Mwanangu kabisa.
Mpaka leo.
Sio mpaka hadi kesho.
Basi kumbe huyu anaweza kutukonfirmia kwamba ni kweli amekula mkataba na Konde Gang.
Mimi sijui.
Wewe lazima utakuwa unajua, atakuwa lazima anakuambia. Sasa kama na discuss mambo mengine ashinde kukwambia hilo.
Sasa elewa vitu vingine mimi siwezi kuvijua kwa sababu mimi kuna vitu siwezi kuuliza kwa mtu, yani kuna lifestyle ambayo mtu anaweza kawa ni vitu vingine personal, huwezi kuwa mengi ya deep.
Swala la kheri.
Kwa hiyo mimi sijui kuhusu.
Kwa nini mdiscuss kazi?
Tuna discuss kazi kwamba tupige jiwe tuue, mawe tuue.
Sasa hiyo si kazi pia. Si ndo kazi hiyo? Inabidi tupige jiwe pale la kuniintroduce Konde Gang worldwide.
Hiyo hatujawahi ongea na Country.
Haki ya Mungu.
Kabisa.
Sema anakwambia hizi kazi hizi lazima Konde Boy akasikilize.
Sijawahi ongea naye Country Boy kuhusu masuala ya Konde Boy kabisa. Kabisa. Tunaongea kuhusu mambo yetu mimi na yeye, business na mawe na vitu, yani vitu vingine no man, kwamba tunapiga mawe, tunapiga matrap yetu, tunaondoka, tunapiga magoma, maklabenga. Yeah, lakini vitu vingine hatujaongea.
Bana mimi nilikuaga. Sema hili hapa ndo nakuagia. Yaani ndo swala la kukuagia. Mtaani wanasema umeusaliti mziki wa trap.
Hapana, nadhani
Unatafuta hela kwanza, trap tutarudi.
no, nadhani yani ngoja niwaambie watu nakuja, yani nakuja soon. Nipeni kama wiki mbili tu.
Za kumalizia malizia hela ambazo umeziacha.
Nakuja kukiwacha kabisa.
Kweli?
Yeah.
Sasa tujauacha mziki.
That's, yani ile ni original yangu, siwezi kuiacha.
Nice.
Yeah.
Haya, tusubirie uzinduzi wa Republic Pluto. Bana, sema leo sijakutana na ile gari yetu bwana. Umeuza ni ununue gari mpya?
Hamna,
Maana nasikia sasa hivi wewe
ipo kao hapo mbele, nadhani mkipita hivi mtakutana nayo hapo. Mpira.
hatujaongeza mpya.
Hamna, ndaongeza mpya mwakani. Mwakani nataka kuchukua noma zaidi.
Alafu sasa siku ile tumefanya ile interview, wanangu akaniambia, oh, ile gari sikapewa na Madangote.
Mna wanaje. Gari yangu mwenyewe nimenunua, nashukuru Mungu kwa sababu katika kari yangu ya muziki ile ndio kitu kikubwa ambacho nimewahi kukifanya pia. Yaani nishaitoa hela nyingi kwa wakati mmoja. Yaani hela nyingi kwa wakati mmoja, yani sijawahi toaga hela nyingi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nilitoa yote. Yeah.
Gari tulopewa na
Shout out kwa Billnass kwa sababu Billnass ndio mtu ambaye alinifanyia connection na napata ile gari na stuff like that. Kwa hiyo yeah.
yeye ndo aliweka mpunga au?
No, Billnass ndio mtu Billnass ni mtu ambaye anajuana sana, ni mtu ana connection na watu wengi, magari nini. Si unajua Kino, mtoto wa Kinondoni.
Please stand up.
Yeye unajua Billnass na Rashidon ndio watu ambao walikuwa wanajua kwamba okay tunaweza tukaenda sehemu fulani tukapa. Unajua kununua gari sio unanunua, tunabidi uwe pia na connection nzuri na ujue gari gani nzuri, sehemu ambayo hata ukipata tatizo unajua una uwezo wa kwenda kusema kitu fulani na fulani na fulani.
Kumbe ile gari yetu ya Tetema bwana waliichukua wenye nayo.
Hamna, ile ipo, sema nimeipeleka mbali kidogo. Unajua sometimes vitu inabidi vipeleke home sometimes.
So ipo.
Ipo lakini ipo home.
Stories za kwamba ilichukuliwa kwa sababu ilikuwa inaonekana ni gari fulani ilikuwa sijui kwenye utapeli na nini.
Hamna kitu kama hizo stories. Unajua mjini kuna story nyingi. Lakini hamna kitu kama hicho. Unajua always watu watakuwa na maneno ya kuongea kwa sababu hawaishiwagi kuongea, lakini all in all ni kwamba ipo sehemu safe and I'm doing my thing and everything is good.
Mnatembea sana na magari hamjengi bwana, Mwijaku analalamika.
Mimi nina kiwanja changu nimekichukua kipo Kigamboni, kwa hiyo soon tunaanza kuwapeleka watu site. Soon.
Bwana Kize. Shukrani sana. Mungu akubariki sana. Sema tumalizie hii hapa, umeona tattoo hii hapa. Hii tattoo kama ya mizizi, s2kizzy sijui analima. Hii kuna tattoo ya hii ni nani inaitwaje?
No. Hii ni trumpet hii.
Trumpet.
Hii ni trumpet ambayo mimi napenda sana hii instrument, ndio maana nimeichora.
Hii huku.
Hii ni family tree. Ya family tree kwamba vitu vina grow, watu wanatokea, wana grow, then wanapita hapa, wanaenda mwingine, like unaona ndege wanatua, wanaruka, wanafanya, so it's like a family tree.
Tamtafuta Baba Zuri nikiwa pili aniambie maana ya family tree kama ndio yule uniambia wewe. Hii.
Hii hapa ni eagle, huyu ni mnyama ambaye pia nampenda sana. Ukiona ni kichwa cha eagle then ni eagle kama anapaa. Kwa ni mnyama ambaye nampenda, yani kwa sababu the way yeye ana hunt, that the way I want to hunt. Yani the way anakuwa na yuko hungry ile kufanya kitu chake kifanikiwe, ndio the way mimi ninavyokuwa.
Mbona kama ana macho huyu mwana huyu?
Macho haya hapa, hiki ni kichwa chake, lakini hapo ukiona kama ni mabawa pia kama kayatanua. Kwa kuna vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ipo nyingine?
Ziko nyingi sana.
Hadi huku.
Zipo nyingi sana, zipo huku, zipo.
Hii hapa imeandikwa
Hiyo jina, that's my mama name, Margaret. Yeah.
Margaret. Hii hapa nyingine, bwana s2kizzy wewe utakuja kutuua humu.
Hiyo mwaka wangu wa kuzaliwa.
Baba ngoja niweke sawa. Ni utaje?
Usiutaje, usiutaje.
Kumbe s2kizzy ameenda umri hivyo. Mimi nakuonaga mdogo bwana. Hamna nyingine?
No, hamna, nyingine zipo huko ambao siwezi kuzionyesha.
Sasa hizo ndo zinakuwa zina majina ya watu.
Sijawahi chora jina la mtu yoyote, nimechora jina la bi mkubwa.
Basi.
Yeah.
Nice, nzuri sana. s2kizzy, asante sana kwa time yako. As far as nimejua umri wako, next time kwenye birthday yako ule wako tudanganye.
Siwezi kuwadanganya.
Nice.
Yeah.
Nzuri. Bana, mimi ni Danzo ya Mr. Update, ilikuwa nzuri sasa kutoka kwa producer aliyoproduce Quarantine na mengi ambayo alikuwa anatakiwa tuyafahamu. By the way, s2kizzy alikuwa chenga nyingi sana, leo tumemdaka bwana. Hopefully utaendelea kuzienjoy kali zaidi kutokea kwetu. So unachotakiwa kufanya ni kuto kutetereka kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutucheck kupitia page zetu za Instagram na Facebook kwa jina moja SamMisago. Credits kwa man behind the camera. Huyu jamaa anaitwa Mkogoti na Eid Mula. Mimi naitwa Danzo. See you next time.